Usanuaji unaendelea kama kawaida. Kiungo mshambuliaji wa entertainment. Leo niko na bonge moja la bifu linaloendelea kati ya watangazaji watatu mahiri lakini pia wanaokubalika hapa nchini Tanzania kwenye issue ama industry ya entertainment. Yani hapa tukubali ama tukatae, hawa ndo watangazaji bora nchini Tanzania wanaokubalika na wanaopendwa na vijana, haswa kwa wale watoto wa chuo. Basi kiuhalisia wanawaelewa kinoma noma kwenye idara nzima ya burudani. Nikianza na Lil Ommy ambaye anafanya kazi katika kituo cha redio cha Wasafi FM. Ni mmoja kati ya watangazaji ambao wanakubalika kinoma noma kutokana pia na aina ya swaga zake anavyouliza maswali, lakini pia Lil Ommy ni mmoja kati ya watangazaji ambao ni wakongwe kazini. Ila nikufahamishe tu bifu linaloendelea kati ya Lil Ommy pamoja pia na Johnny Joe, baba yako plate number B, anakwambiaje? Muuni ya kupe pesa lakini nakupa mchongo katafute pesa. Bango limewaka, anajiita Afghani Star Presenter, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubalika sana kwenye industry ya burudani. Na issue ama bifu ambalo limekuwa likiendelea kati ya Lil Ommy lakini pia na Johnny Joe, baba yako, moja kati ya presenter ambao pia wanafanya poa, na huyu anafanya kazi kwenye kituo cha redio cha EFM ambapo amekuwa akiendelea kubaruza na kuonyesha makali yake kinoma noma, japokuwa walikuwa wanafanya kazi katika kituo kimoja cha redio cha Times FM, alafu pia wakaja wakapatana tena na kujikuta wanafanya kazi katika kituo cha Wasafi wakiwa pamoja, huku kila moja akiwa na kitengo chake. Lakini kwa kuwa mafahari wawili hawezi kukaa kwenye zizi moja, na ndio maana kumekuwa na changamoto kubwa kwa watangazaji kusapotiana ama kupeana credit. Yani huwezi ukamsikia Johnny Joe kwa hivi sasa akimpa credit Lil Ommy, wala pia huwezi ukamsikia Lil Ommy akimpa credit Johnny Joe. Lakini hili bifu sasa likaingiliwa na mtoto mdogo ambaye pia na yeye amejikuta akiwa katikati ya watangazaji hawa, na akijikuta kwamba kila mmoja na yeye ana bifu naye. Yani tunamzungumzia Rich Msafi kutokea East Africa TV, ambaye ni moja kati ya mapresenter na watangazaji ambao tunawapa credit za kutosha kwa vizazi vipya ambavyo hivi sasa vinakuja kwa kasi. Yani Rich Msafi kwa hivi sasa hazungumzi na wala hajawahi kutoa credit yoyote kwa Lil Ommy, licha kwamba kumekuwa na ukaribu kati ya yeye na Johnny Joe. Kwa hiyo ni kama ameingilia bifu ambalo anampa nguvu Johnny Joe na kuweza kumkataa Lil Ommy, na ndo mshikaji wake wa kutosha na kuvimba naye Johnny Joe, kutokana pia na aina ya utangazaji anaofanya Lil Ommy na Johnny Joe ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa Rich Msafi amekuwa akikubali kodi ya mnyama Johnny Joe plate number B. Sema nini? Tukutane kwenye comment.